Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Tumehamia kwenye masuala ya fashion au ndugu yangu Deogratias Kitama waga anaitaga fashion. Hebu sema fashion. Ebane, tuzo za East Africa Fashion Awards kwa mwaka huu 2020 hatimaye washindi wametangazwa rasmi siku ya jana. Wale wazee wa mitupio, wasanii na watu mbalimbali mashuhuri ambao walikuwa wanashindanishwa katika tuzo hizo wametangazwa rasmi washindi siku ya jana. So kama ulikuwa unajijua unashindania katika tuzo hiyo, pia na wewe sikiliza hapa kwa umakini kabisa. Kama unajua pia msanii wako alikuwa anashindana katika hizi tuzo, pia nisikilize kwa umakini kabisa. Tuzo zinaitwa East Africa Fashion Awards. Ni tuzo za wana fashion kutoka hapa East Africa. Wasanii wamejumuishwa humo katika nyanja mbalimbali, sijui wale wa maigizo, wa mziki pia, wa vichekesho, wote ambao wanavaa au ni mafashionista, wote wameunganishwa humo. Jamani, kuna mtu akisikia fashion anaanza kujiuliza ni nini? Kuna baadhi ya watu wanahisi huenda fashion ni tuzo za kula. Jamani, sio tuzo za kula. Fashion ni tuzo za mavazi. Wale watu ambao wanajua kupangilia vizuri code, watu ambao wanajua kunyuka, kupendeza, sio unavaa marangi rangi yako alafu unahisi na we pia ni mwana fashion. Jamani, fashion inahitaji ubunifu kidogo. Ukae chini uone nikivaa hivi nitapendeza, nikivaa hivi sitapendeza, nikivaa hivi nitatokeaje, then ndo unaweza kushindanishwa pia na wewe katika tuzo hizi kubwa kwa hapa East Africa zinazohusu masuala ya fashion. Wasanii wetu pia wameshindanishwa. Kuna kategori moja ilikuwa ni ya Most Stylish Male Artist of the Year na ya Most Stylish Female Artist of the Year. So msanii wa kiume ambaye anatupia sana kuliko wenzake na msanii wa kike ambaye anatupia sana kuliko wenzake kwa hapa East Africa. So wameshindanishwa. Jamani, kutoka hapa East Africa tuna wasanii wengi wa kiume ambao wananyuka kweli kweli. Mtu kama Juma Jux, Jux Vuitton, sidhani kama kuna mtu alifahamu vizuri balaa lake na ana brand yake ya African Boy. So ni mtu ambaye anapenda sana masuala ya mavazi. Pia tunaye Platnumz Diamond au Diamond Platnumz kwenye kunyuka, sidhani kama kuna ubishi juu ya hilo. Hao wote wameshindanishwa, huwezi amini. Tunaye mtu kama ndugu yangu kutoka kule nchini Kenya, Otile Brown, kwenye kunyuka sio mchezo, na kuna kipindi alikuwa anashindana na Juma Jux au Juma Mpangala kwenye masuala hayo ya mavazi. Pia tunaye Medi kutoka nchini Rwanda, ananyuka kweli kweli, anavaa kweli kweli. Tunaye The Ben pia anavaa kweli kweli. Huwezi amini hao wote wameshindanishwa, walikuwa wanashindanishwa kwenye kategori hiyo moja ya Most Stylish Male Artist of the Year. Alikuwepo Diamond Platnumz, alikuwepo Juma Jux, alafu watatu ni Fik Fameica, alafu tunaye Eddy Kenzo kutoka nchini Uganda. Eddy Kenzo utaweza kweli? Alafu tunaye Otile Brown kutoka nchini Kenya. Balaa lake sio la nchi hii, jamaa huyo anavaa. Tunaye Octopizzo pia, tunaye The Ben as I told you, ananyuka kweli kweli na mwili una support pia. Tatizo sio kunyuka tu, na mwili inabidi usupport, yani ukinyuka vitu vikae mahala pake, sio unyuke alafu mwili hausupport. So The Ben pia anavaa kweli kweli. Alafu tunaye Medi pia ananyuka kweli kweli. Wote hao walikuwa kwenye kinyang'anyiro hicho cha msanii bora wa kiume kutoka hapa East Africa ambaye ananyuka kuliko wote. Jamani, naomba ninukuliwe vizuri hapa. Tuko kwenye sekta nyingine, ila kuna baadhi ya wasanii wao kote kote wapo kwenye kupendeza, wapo at the same time pia kwenye kuimba wapo. So ukienda kule kwenye msanii bora wa kiume Afrika Mashariki kwa kuimba, pia watashindanishwa huko. Hapa ni mambo ya fashion. Ukiona msanii hayuko hapa, inamaanisha yeye kwenye masuala ya mavazi according to our East Africa Fashion Awards, yeye hayuko poa kihivyo, hawajakidhi vigezo ambao wao wanaona anastahili kukidhi. So wasanii ambao nimekusomea hapo ndio wasanii ambao wameonekana kwa hapa East Africa wananyuka, sio kunyuka fimbo, no, yani kunyuka mavazi, kupendeza more than other artists. Msanii kama Alikiba inaonekana kwenye masuala haya ya fashion hayupo. Harmonize pia kwenye masuala haya ya fashion hayupo. Vanny Boy Rayvanny kwenye masuala haya ya fashion pia hayupo. Ila Otile Brown sidhani kama kuna mtu anapinga kuhusu swala zima la kuvaa na kupendeza. Anavaa alafu anapendeza. Lakini pia Juma Jux, bila kumsahau Diamond Platnumz. Watu wengi nadhani wanasubiria kuona ni nani mshindi wa tuzo hiyo. Ni nani mshindi kwenye kipengele hicho cha kunyuka au kuvaa. Jamani, mshindi kati ya magwiji yao wote aliyetangazwa siku ya jana kwamba anavaa kuliko wengine wote anaitwa Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. Amewazidi hao wasanii wote according to East Africa Fashion Awards, na kura ambazo amepigiwa na watu wengi zimemwezesha kushinda katika kinyang'anyiro hicho. Japo wasanii wote ambao nimekutajia hapo ambao wamewekwa katika hii category wanavaa na wanapendeza pia, lakini yeye ameonekana ni mbunifu zaidi wa mavazi more than hao wasanii wengine. Ni mbunifu zaidi wa mavazi more than hao wasanii wengine. Katika video anawapoteza, katika events pia mbalimbali akitokea anapendeza pia more than others. Juma Jux pamoja na Diamond Platnumz walikutana kwenye ile ngoma ya Sugua. Watu wengi tulitegemea tuone moto ukiwaka kwenye masuala hayo ya kuvaa. Juma Jux pamoja na Diamond Platnumz walikutana kwenye hiyo video, na nadhani video uliona vizuri. Mchuano ulikuwa mkali kwenye masuala hayo ya mavazi. Diamond Platnumz aliwaka kweli kweli na Jux pia aliwaka. Mimi siwezi nikasema ni nani aliyeonekana vizuri au nani alionekana amependeza zaidi katika hiyo video, lakini mashabiki wengi walisema kwamba Jux anavaa sana, lakini kwenye hiyo video bana, mapozi pamoja na the way ambavyo Diamond Platnumz alicheza na kamera yalimfanya aonekane amevaa zaidi more than Jux. Lakini kwenye masuala ya mavazi pia Jux huwa tunampa heshima yake, heshima ya kipekee kabisa. Jux ndugu yetu kutoka nchini Kenya pia, as I told you, Otile Brown, pia Medi kutoka nchini Uganda, The Ben, wote wanavaa sana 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 tena sana. So Diamond Platnumz ameibuka mshindi baada ya kupigiwa kura na watu wengi zaidi, na sasa ndiye most stylish male artist of the year mwaka huu 2020, kwenye tuzo hizo za East Africa Fashion Awards. East Africa Fashion Awards. So jamaa huyu kila sehemu yupo. Ukienda kwenye kuimba pia utamkuta huko. Haepukiki. Ukienda huku unamkuta. Eh bana, makofi kwake tafadhali. Lakini pia tulikuwa tuna msanii wa kike ambaye anavaa more than others, au msanii wa kike ambaye ni mbunifu wa mavazi anayewazidi wengine wote hapa East Africa. Wasanii wengi sana walishindanishwa, msanii kama Rema, msanii kama Rosa Ree kutoka nchini Tanzania, msanii kama V Money Vanessa Mdee pia naye alikuwa kwenye kinyang'anyiro hicho. Anavaa kweli kweli jamani. Tatizo sio kuvaa vaa tu. Kuna baadhi ya watu wanahisi ni kuvaa vaa tu. Ubunifu wa mavazi ndio kitu ambacho tunakizungumzia hapa. Kuvaa kila mtu anavaa. Hata mimi Middle Simba ninavaa. Tena ninavaa kweli kweli, na ukutana na mimi na marangi rangi yangu unaweza ukasema da jamaa amewaka, lakini kwa mavazi ambayo nimevaa muda huo huenda hayana ubunifu wowote. Wale watu ambao wamebobea kwenye masuala yao ya fashion wakikuona wanaona kawaida bana. So kuna Spice Diana pia yupo kwenye hicho kinyang'anyiro, kuna Fena Gitu, kuna nani mwingine na wasanii wengine kadha wa kadha, lakini aliyeshinda ni Spice Diana. Makofi kwake tafadhali. So kwa hapa East Africa, according to East Africa Fashion Awards, msanii wa kiume ambaye anavaa more than others au msanii wa kiume ambaye ni mbunifu wa mavazi kuliko wengine ni Diamond Platnumz, na msanii wa kike ni Spice Diana. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time.